Wagwan, confirm kuwa umesubscribe. Alafu leo mazee tuko na sponsor, big up Paul Kariuki kutoka pande za Nyeri, na asante sana kwa kuendelea kusupport Mtaani TV. Wewe pia ukinicheki mazee kutaka kusupport hii channel. Hii channel ni massive, inafaa ikuwe na background hapa, inafaa ikuwe na mic proper, niache kushika kama mic hivi kama gaidho. Tuingie kwa story yetu mazee ya siku. Sasa Patelo naye ni fala. Patelo tu ile cha ukweli ni fala. Na kama wewe ni fano wake, tulie usikize mbona nasema Patelo ni fala. Na Patelo ni fala kwa sababu ana overestimate importance yake. Naona kuna beef katikati ya Gwaash na Patelo, na ni kwa sababu Gwaash amefanya ngoma inaitwa Wamama. Sasa ati Patelo juu ako na mumama D anaanza kufeel ati hiyo ngoma ni ameandikiwa. Sasa mi nashindwa, Gwaash awache kudiet, awache kutupikia. Gwaash aende studio, na Gwaash ni veteran. Gwaash si mtu anabahatisha. Hii mwaka Gwaash amekuwa na ngoma genje na lirikali ile tunawakulia nini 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 tunawakulia wakulia. Yes, unajua hiyo ngoma. Sasa Gwaash ni msanii mkali. Gwaash si clout chaser. Gwaash si kama Patelo. Patelo nasema ni fala kwa sababu ni clout chaser. Hata akiwa clout chaser hafanyi mpaka mziki. Sasa after Gwaash kwenda studio kuandika hiyo ngoma inaitwa Wamama, wameanza kudisiana. Ati sasa Patelo mpaka ame DM Gwaash, anamwambia ati ndakukuta we kanono, unamkuta umfanyie nini? Si uende studio buda. Ha? Na nikisema Patelo ni fala ni kwa sababu mi pia alini DM mingi, na ni mimi ni after nilisema yeye ni vixen. Na kwa ile ngoma fulani yenye alifanya na Pozee ali vixen. Patelo, hebu kaa chini ujiulize, mbona haukupatiwa verse kwa hiyo ngoma? Patelo, wewe niambie watu wenye una diss na wao, una diss na Tipsy G. Niambie kama Tipsy G ushaimuona mahali akidance kwa ngoma ya wenyewe bila verse. Patelo, unadhani Pozee amekudharau aje? Eh? Patelo, hebu niambie ati kama Gwaash angeitwa na Pozee angekuja kuvixen ama angempea verse? Juu hiyo ngoma tu ninajirudia tu, se gunga mai gunga, gunga mai. Yani Pozee angetaka kukupea verse angekupea, lakini wewe ni duanzi when it comes to matters music. Na shida yako ni moja, unajiportrayingi kama gangster, lakini in real life anaku juu. Sasa wewe niambie ati mtu amekudis, ushaanza kumwambia vile utamkuta, na wewe ni gangster. Gangster wa wapi huyu bana? Patelo umefugwa, kubali umefugwa. Vijana huku hivi nje wanajituma. Sasa wewe usianze kudharau watu ati mpaka unaanza kuambia Gwaash ati hauna pesa. Patelo, uko na pesa gani? Huyo mama akakuacha leo hii, unaanza wasiwasi sababu kila kitu uko nayo ni yake. Akwambie mpaka nipe bling zangu. Uone Patelo hapa hivi vile atachanganyikiwa. Patelo utaanza kukua kama stupid boy. Hata actually wewe ndio stupid boy. Utaingia tu kwa ulevi, already hata uko kwa ulevi. Sasa utaingia sasa uanze kukunywa zile zenye stupid boy anakunywanga zile sasa za uko hivyo down nichi, na ni juu hakuna vile uko, na ukiambiwa unakasirika. Hiyo mbugi yote ya wakudumu, wewe huwezi dumu Patelo. Mse wa kudumu hapo hivyo peke yake ni Mad G. Uko na kwela fine, so shake that thing. Kama ni dogi na kupado unataka style gani? Yaani huyu jamaa Mad G mlijulikana na yeye na ni juu ya harusi. After kujulikana yeye ni msanii, kuna kitu ana push usanii, lakini after mambo ya ndoa wewe umalize kuoana, hakuna siku ushaikanyaga hivi studio. Kazi yako ni kushinda kwenda ma interview na tease ngoma, niko na ngoma na Munga. Kwani hiyo ngoma ikujangi? Juu wakadinali sasa hao pia wanakuanga wako mavitu zao, lakini wanaingia studio. So hakuna vile unaweza sema ati kukua mavitu ndio inafanya usiingie studio. Unakosa kwenda studio kwa sababu haujui kuandika mziki, na mwenye alikuwa anakuandikia mziki Mad G ulikosana na yeye. Ukakosana naye kwa nini? Kwa sababu hautaki kuambiwa kitu yoyote. Kitu ya kwanza, wachana hiyo mama anakudrain energy. Enda studio buda. Huyo madhe miaka zingine 2-3 atakutoka. Enda studio buda wewe. Enda studio fanya muziki. Shida sasa ulikosana na Mad G. Kwanza tafuta Mad G, mrudiane. Juu hata hiyo mbugi yote ya wakudumu, hata ukiangalia tu hizo ma videos jo, una tell mtu ako na akili hapo peke yake ni Mad G. Hao wengine wote zao zimeshika. Semi kushika ni mbaya, kuna kushika na kuna kushika ile mpaka huwezi ongea, speech yako iko incoherent. Imagine Patelo ati ameenda kwa interview ya Obinna na hakuna mahali hata pamoja penye anaongea mambo ya muziki. Patelo kazi yake hapo hivyo ni captain. Patelo hizo vitu si pia ushikisha jo. Usidhani ati ni wewe solo ndio unazipiga buda. Enda studio mazi.
Ende ufanye mziki, tafuta Madg mfanye mziki. Kama sio hivyo, ujitoe kwa mbugi ya watu wa mziki. Ndio sasa ukiitwa TikToker uache kujam. Because hata sasa tukibonga nimeona video fulani hapo hivyo umerecord, unaanza kuambia weka nono kubastisha. Patello. Patello, Patello, Patello. Heshimu brand yako, hata brand yako ni D. Patello mazee, uko na mashida mingi sana. Mimi namalizia nikisema we ni fala. Ukisikia oh, sijui nini utanikuta mi pia iko nini? Iko nini? Tupatane tu tujue nani ndiyo heavyweight. Come tuzitoke tujue nani nare. Ah? Patello, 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 Patello. Ngoma zako ni ngapi? Tatu. Come tuzitoke tujue nani nare. Ile ngoma fulani ya tupe miaka 2, uko kwa hiyo ngoma ndio maana naita ni yako, na Love Like This. Ngoma ni tatu. So wewe ujue mtu akikuita stage umperformie ama mtu akikuita show, by dakika ya 10 ushamaliza because hauna mangoma. Na ukiambiwa hivyo unakasirika, hauitwi show, kwa nini? Jua una mangoma. Angalia Madg anenanga anapiga mashow, watu wanabambika, so shake that thing. Wewe after utupatie ile dance ya Winaf, we not like war. After utupatie hiyo dance ya we not like war mazee, ulidhani sasa ati ni hivyo. Hii game mazee, Patello inataka consistency yenye hauna. Na kwa nini hauna? Kwa sababu unadhani wewe ni mnari, na hauko hivyo, wewe si mnari juu hauna catalog. After harusi tulikusahau, watu hawakujui. Kama CD hatungekujua. Fanya mziki, kama sio hivyo wache kujiita msanii. Because wewe una diss watu wenye wanatoa ngoma. Uko na beef na Lyrikali, Lyrikali ametoa ngoma 3 weeks ago audio. Uko na beef na Gwaash, Gwaash anatoa ngoma. Angalia Lyrikali ako na beef na Wakuu Music, ule boy mnare mazee wa pande ya Kibera, naye ameingia studio anazireply. Gwaash ni vile tu anamdharau dharau zile za siwezi nikamjibu, but atamjibu tu, utasikia tu kiline. Lakini sasa wewe Patello, sasa wewe unajua show kuna show alafu kuna biz, unanipata? So bila kufanya show hauwezi pata biz, unanipata? Na before tufike kwa show, tunaanza kwa kutoa mziki. Lazima kwanza utoe mziki alafu ukuje na ka clout ya kuisukuma. Lakini saa kichwa ya Patello nafikiria tu clout all day, haifikiri mambo ya kutoa mziki. Yani toa mziki kwanza, alafu clout chase ka uko na mziki. Sasa tukue tunasema Patello ni clout chaser but ako na mziki, sababu hata ukiwa msanii mkali kama Nyashinski, kama BN, hakuna cha ku clout chase, ni kuingia tu studio kutoa ngoma na ni hivyo. Sasa ukishatoa ngoma uclout chase, sasa utapata show, na ukipata show hapo ndio penye biz inakujia. Lakini sasa wewe Patello unataka kukua kwa showbiz bila mziki na clout tu, na clout hatuwezi sikiza clout because tukipatia Gwaash mziki, Gwaash ako na Bitch ni Bad Manners, ako na ile ngoma inaitwa Wamama, ako na Sponyo, ako na aitoa Bebe, si Wamama, Wamama ni yenye ametoa saa hizi, ako na hiyo tunawakulia. Yani Gwaash ako na catalog. Gwaash unaweza muita stage ya kumalizia hata 1 hour 30 minutes, ni back to back tu ngoma. Lakini sasa wewe Patello within dakika ya 10 usharudisha mic na ukaitisha nipe captain, na ukiambiwa wewe uko na ufala unakasirika. Unakasirikia nani? Wacha ufala buda, tafuta Madg, tafuta Madg uende studio.